Karibu Tuzo Online.
Wanasema ndiyo maisha ya Kulwa na Doto wa Kariakoo, yani klabu ya Simba na Yanga. Hizi siku mbili zilikuwa ni siku nzito sana kwa klabu ya Yanga, ambapo afisa habari wa klabu hiyo pamoja na msemaji hapo juzi walitoka mbele ya waandishi wa habari wakitoa malalamiko yao na kutoridhishwa na mwenendo wa waamuzi ligi kuu, na kisha wakaja wazee wa klabu ya Yanga wakatema cheche zao pia kuhusiana na kile ambacho wanakiamini na kuona hawatendewi haki kwa kile ambacho kinaendelea. Sasa hii leo klabu ya Simba yenyewe imetangaza kwamba itafanya mkutano na wanahabari ikiwa ni majira ya saa 6:30 mchana katika hoteli ya Hyatt Regency mkoani Dar es Salaam. Inakuwa ni baada ya siku mbili hizi klabu ya Yanga kuongea na wanahabari. Sasa klabu ya Simba yenyewe kupitia ukurasa wao wa Instagram wameposti na kusema, mabingwa wa nchi, tuna jambo maalum la kuongea. Shughuli yote itakuwa live kupitia Simba app. Hii press conference ambao wao wanataka kuifanya. Na msemaji wa klabu hiyo Ahmed Ally yeye alisema Alhamisi hii tutakuwa na mkutano na wanahabari kuelekeza jambo letu, na tuombe Mungu tu tufike salama. Mengi mazuri mtayasikia. Tutakuwa live kupitia Simba app. Sisi hatuna stress, akiwa anatoa kijembe kwa upande wa pili kutokana na wao kufanya press ambayo ilikuwa ni ya malalamiko tu. Sasa klabu ya Simba wao wametangaza, lakini utakumbuka pia bosi wa klabu hiyo bilionea Mo Dewji jana alifanya kikao kizito sana na wachezaji, lakini juzi pia alifanya kikao kizito na wachezaji, na jana wakati anahojiwa alisema kwamba yeye anatamani kuona bei ya tiketi ambazo zinauzwa na klabu hiyo zimeanza kuuzwa toka juzi zinapunguzwa kufikia 3,000 ili mashabiki wa Simba waweze kuwa wengi zaidi kwenye mchezo huo dhidi ya ASEC Mimosas siku ya Jumapili. Na mtendaji mkuu pia akasema wataweka utaratibu. Je, ni hilo anataka kutangaza kwamba wameshusha kiingilio kufikia shilingi 3,000, na vipi kwa wale ambao tayari wamekwisha nunua kwa shilingi 5,000? Tunasubiri kuona itakuwaje. Lakini je, au kuna jambo jingine? Kama kawaida yao wadhamini wameanza kumiminika, wanataka kutangazwa hii leo. Sisi tutakuwa tunakuletea update zote za kile ambacho kimetokea. Wewe kama huja subscribe, fanya hivyo hivi sasa na uweke notification on kabisa kwa kubonyeza kengele hiyo. Sisi tutakupatia update za kile ambacho kitatokea mapema tu hapa hapa Tuzo Online.